Tunaamini maadhimisho haya hayatapita bure, bali yataendelea kuwa chachu ya kuendeleza mafanikio katika kuongeza ustawi wa mtoto wa kike. Kwa moyo wa shukrani na kwa niaba ya watoto wote, tunashukuru wewe pamoja na mkurugenzi wa watoto pamoja na viongozi wa serikali mkoa, wilaya na kata mliopo mahali hapa. Siku ya Kimataifa ya Mtoto wa Kike Duniani iliyoadhimishwa kila mwaka tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka huu 2020 ina kauli mbiu isemayo tumwezeshe mtoto wa kike kujenga taifa lenye usawa. Mafanikio yaliyofikiwa katika kumwezesha mtoto wa kike. Tukiwa tunaadhimisha siku hii muhimu, sisi watoto wa kike tunaishukuru sana serikali kwa kuweka mikakati madhubuti ya kulinda haki zetu na kuzuia ukatili dhidi yetu. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya watoto wenzangu wote waliopo hapa na ambao hawapo hapa, tunaunga jitihada za serikali, wadau na maendeleo, taasisi mbalimbali, viongozi wa dini, walimu, wazazi na walezi katika kutulinda na kutuwezesha. Tunatambua changamoto kubwa mnayoipata haswa katika kupambana na baadhi ya mila, tabia na mazoea yanayochochea ukatili dhidi ya wasichana, ikiwemo ubakaji, ukeketaji, kulazimishwa kuolewa, kutothamini wasichana na mengineyo mengi ambayo kwa kweli yanatuumiza. Tunatambua kuwa pamoja na changamoto hizo hamjakata tamaa, bado mbinu mbalimbali zinaibuliwa, huku kwa ushirikiano serikali pamoja na wadau mnafanya kila mbinu ya kutokomeza kabisa vitendo vya ukatili dhidi yetu. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na hayo, leo tarehe 11 Oktoba 2020, sisi watoto tunawaomba msikate tamaa. Moja, tunaomba serikali iendelee kuweka mazingira wezeshi kwa watoto wa kike ili kuwaepusha na changamoto zinazomkabili ikiwemo ukatili wa kijinsia kama kukeketwa, kuolewa na kufanyiwa ukatili wa kingono. Mbili, tunaomba viongozi wa dini zetu muendelee kufundisha dini na kusisitiza kuhusu malezi bora kwa wazazi wetu pamoja na kuhimiza hofu ya Mungu ili jamii iwajibike katika kutulinda na kutuendeleza. Tatu, tunaomba wazazi, walezi na walimu muwe na muda na sisi, tuwe marafiki, tuzungumze ili mjue yanatusibu haswa pale tunapoona viashiria vya ukatili. Lakini pia wazazi, msifiche ukatili, toeni taarifa za ukatili dhidi ya watoto mapema iwezekanavyo ili mtuokoe.